Bwana, baada ya kusubiria sana, hatimaye Yanga ameweza kumtambulisha mchezaji wao, na watu wengi sana walikaa muda mrefu sana kwa ajili ya kuweza kusubiria ni nani ambaye Yanga wanakwenda kumsajili. Basi ni kuondoe shaka kabisa, aliyetambulishwa ni mara kadhaa alikuwa na simuliwa sana hadithi zake kutoka pale Vipers, si mwingine ni Allan Okello. Godfrey Allan Okello ametambulishwa rasmi na Dar es Salaam Young Africa baada ya tetesi kuwa kubwa sana zikimhusisha, hatimaye deal done.
Yes, Benny, the Star Boy wenyewe wanamuita pale Uganda. Mtoto mwenye mguu wa kushoto wa maajabu, Allan Okello, mtoto kutoka kwenye ardhi ya Museveni. Yeah, tushazungumza Allan Okello of course na tetesi na ujio wake, lakini Beni, hebu mimi nijaribu kujikita zaidi kiufundi. Nini ambacho Allan Okello anacho? Nini ambacho Allan Okello atakiofa ndani ya klabu ya Yanga? Kwa sababu tayari ni mchezaji halali sasa wa Yanga, wa Young Africans.
Afrika.
Allan Okello kiufundi yeye ni huwa tunaita ni wale viungo washambuliaji. Mimi huwa napenda kuwaita, sometimes anaweza kaa kama ni advanced playmaker, lakini anaingia humo kwenye naita wale ni free 8, namba 8 huru, huwa wanacheza katika eneo hilo, ndio maana tunamuita advanced playmaker. Lakini pia anaweza akawa ni inside playmaker akitokea pembeni. Hiyo nayo ni moja ya maeneo ambayo Allan Okello pia huwa ana operate.
Anoperate.
Ukiangalia ana advantage kubwa sana kiufundi, namna ambavyo anaweza akaiofa timu katika mifumo yoyote. Kwenye 4-2-3-1 yeye anaweza akasimama kama namba 10 kwenye shimo pale, lakini pia unaweza ukamweka pembeni akatokea akawa kama inside playmaker kutokea pembeni, lakini pia anaweza akacheza kama free namba 8 ama free 8, anakuwa kama advanced playmaker, ndio? Nini ambacho anacho mguuni ambacho binafsi mimi nakipenda kutoka kwake? Kwanza ni ana vitu huwa tunaita ni cross control na ball mastering. Ule mguu wake wa kushoto, namna ambavyo huwa ana control mpira, mpira huwa unamtii, lakini pia ana uwezo wa kupita katika maeneo finyu, huwa tunaita kwenye tight spaces. Young Africans wana wachezaji, naamini wameongeza mchezaji mwingine ambaye anaweza akacheza kwenye tight spaces. Pacome Zouzoua yupo eneo hilo, Maxi Mpia Nzengeli yupo kwenye eneo hilo, ameingia tena Allan Okello anacheza katika maeneo hayo. Lakini pia ana kitu tunaita vision, ana uono wa hali ya juu, lakini kila pasi yake huwa ni hatari sana. Huwa anaona pasi hata kabla haijaonekana. Si unanielewa eh?
Yeah.
Yaani pasi wewe haujaiona lakini yeye ameshaiona. Kitu kingine kikubwa, maamuzi yake ya haraka.
Okay.
Anacheza sana na akili kuliko nguvu. Allan Okello, ukimwangalia umbo lake ni umbo dogo, lakini namna ambavyo anatumia uwezo wake wa akili kuweza kutafsiri moment za kimpira, hicho ndo kitu ambacho amebarikiwa nacho.
Nacho.
Lakini pia ana kitu huwa tunakiita ni game intelligence. Anajua lini apunguze tempo kama namba 10 na lini aharakishe, yani timu ikimbie kwa haraka zaidi. Young Africans walikosa mtu wa kaliba hiyo tangu aondoke Khalid Aucho.
Okay.
Kwa hiyo anapokuja Allan Okello anakuja Kuset standard ya namna hiyo kwenye timu. Lakini pia ni mzuri kwa kiwango, sio sana kwenye set pieces na free kick. Amekuwa anazipiga sana, hata kona. Ukiangalia kwenye timu ya taifa ya Uganda, yeye alikuwa anazipiga kona na free kick. Ni mzuri, lakini pia ni mzuri kwenye late run, kwenye box, ndani ya box. Ana timing nzuri ya kuingia ndani ya boksi bila kuwa na bugudha yoyote, akicheza kama advanced playmaker. Unazionaga zile runs ambazo anazifanyaga Mudathir Yahya, anakuwa tu hao watu huwa tunaita headman runner. Yeye pia huwa anafanya hizo movement kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Ni one of the best player of course pale Uganda, na amefanya makubwa sana. Msimu jana alifunga magoli kama sikosei 19 hivi kwenye ligi, alikuwa top scorer kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Katika hayo magoli 19 na sio striker.
Sio striker, ni kiungo mshambuliaji.
Okay, wow, wonderful.
Kwa hiyo unaweza ukaona Young Africans baada ya kuondoka Aziz Ki hawakuwa na kiungo mwingine ambaye angeweza kunyanyua, kuweza kutengeneza mazingira ya kutengeneza ubunifu eneo la namba 10 baada ya kuondoka pia Clatous Chota Chama. Allan Okello ataenda kuofa katika maeneo hayo.
Ha.
Cha kwanza ambacho ataenda kukiofa ndani ya Yanga ni creativity, ubunifu katika mistari ya ushambuliaji pale kwenye kiungo cha ushambuliaji, si ndio? Ni kiungo ambaye anaweza akaweza kuipasua ile low block ambayo asilimia kubwa timu nyingi huwa zinaziweka, kwanza kwa pasi zake, lakini pili kwa yeye mwenyewe binafsi kwenye dribbling, kwa sababu ana uwezo wa kucheza ama ana uwezo wa kupita kwenye tight spaces kama nilivyozungumza.
Okay.
Lakini pia ni mchezaji ambaye akicheza kama eneo la namba 8 akiwa huru, ni mchezaji ambaye anaweza akaunganisha timu kutoka kiungo mpaka ushambuliaji.
Mshambuliaji.
Allan Okello ni mzuri sana wa kucheza kwenye yale maeneo huwa mimi napenda kuyaita between the lines, katikati ya mistari ya kiungo, mstari wa kiungo na katikati ya mstari wa center back. Ni maeneo hatari sana, maeneo korofi sana ambao viungo wakabaji ama mabeki huwa hawapendi wachezaji wa namna hiyo kuoperate katika eneo hilo. Lakini pia ni mtu ambaye anaweza kutoa, yani first touch yake, yani akigusa tu mpira inaweza ikavunja pia hata ile tunaita defense line. Yaani unajua mtu ana touch, sio anapiga pasi. Yaani ile first touch yake inaweza ikaleta disturbance kwenye eneo la kiulinzi la timu pinzani.
Pinzani.
Sawa sawa. Lakini pia ana kitu huwa tunakiita tactical flexibility.
Okay.
Anaweza kutumika kama namba 10 kwa mguu wake wa kushoto, anaweza akatumika kama left sided attacking midfielder, anaingia katikati. Lakini nimesema mwanzo, anaweza akacheza kama advanced playmaker namba 8 kwenye mfumo wa 4-3-3. Hii inampa uwezo kocha wa kubadilisha shape bila kubadilisha mchezaji.
Okay.
Unaona maeneo ambayo anaenda kuoperate kwenye mazingira haya.
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho mimi binafsi naona itakuwa ni advantage kwa Young Africans, maana wamekuja wachezaji wengi, inakuwa ni ngumu kuadapt mazingira. Allan Okello ni mchezaji wa kanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
Yes, unaweza ukaquestion kwamba ligi ya Uganda ni ligi, tunaweza tukasema ni ligi dhaifu,
Okay.
ligi ya chini, lakini hebu Piga picha wachezaji wengi wa Uganda wamefeli Tanzania.
Hapana, sio wengi.
Sawa, ukianza kina Juuko Murshid, kina Emmanuel Okwi, kina Khalid Aucho, wachezaji wengi ambao unawajua kutoka Uganda, ile tunasema asilimia kubwa hakuna wachezaji ambao wameweza walishindwa kuperform kwa sababu ya mazingira yetu na mazingira yao hayatofautiani sana.
Mazingira. Sana.
Hata wachezaji wa Kenya pia, si ndio? Tuna wachezaji kama kina Duke Abuya, nini ambacho anakifanya, kina Elvis Rupia, ukirudi nyuma kidogo, kina Meddie Kagere ametoka Kenya hapo, amefanya vizuri sana.
Kiofa.
Kwa hiyo moja ya faida kwake hatokuwa mgeni wa mazingira ya ligi kuu Tanzania bara, lakini ana wachezaji wenzake ambao pia tunasema ana senior player ambaye yupo hapa Khalid Aucho pia, kina Batambuzi, mnamkumbuka?
Bara. Ah, tayari sana namfahamu.
Moja ya left back bora sana ambaye mimi binafsi nishawahi kumshuhudia akicheza. Alikuwepo yule right back wa Azam FC, akaenda Ihefu, alicheza vizuri sana kutoka Uganda. Kwa hiyo binafsi naamini Allan Okello kama pressure ya timu kubwa isipomkumba, manake ni kijana ambaye sio umri wake sio mkubwa sana. Hawa wachezaji pia, unajua wachezaji wengi pia anaweza asikumbwe na mazingira, adaptation ya mazingira, lakini akakumbwa na pressure ya timu kubwa.
Kabisa.
Hicho ndo kitu ambacho binafsi mimi naweza nikakiona, kama asipokumbwa na pressure ya timu kubwa kama Young Africa, binafsi Young Africans wamepata one of the best player kwenye eneo la namba 10 ambalo binafsi walilikosa kwa kiwango kikubwa baada ya kuondoka kwa Stefan Azizi Ki Gaucho mwenyewe.
Sawa, Godfrey umezungumza vizuri kabisa na tumaini kesho tutapata wasaha mzuri kabisa mapema wa kumzungumzia Okello kabla ya fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Sawa sawa.
Shukrani sana kwa uchambuzi wako mfupi, Godfrey kutokea Mjini FM.
Asante sana Beni.
Sawa, huyo ni Godfrey kutokea pale Mjini FM 92.5 Dar es Salaam. Nimepata naye wasaa wa kuzungumza baada ya Yanga kutuwekea usiku mnene kabisa namna ambavyo wanamtambulisha mchezaji kutoka pale Vipers, na tuliona picha mbalimbali zikisambaa mitandaoni namna ambavyo Engineer Hersi Said akiweza kuzungumza na moja ya kiongozi katika klabu ya Vipers, na hatimaye deal done. Allan Okello, wakati wote tunakuletea taarifa kupitia Bentv Media, updates mbalimbali kupitia Bentv Media. Tulikuambia kabisa updates zetu zina ukweli 100% kwamba Allan Okello tayari ameshaweza kusaini Yanga mkataba wa miaka 2.5 kuweza kuitumikia mabingwa wao wa Tanzania bara. Kwa hiyo anaenda kuongeza kitu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ukizingatia namna ambavyo Yanga ushiriki wake katika michuano mingi sana, hususa katika klabu bingwa barani Afrika na michezo migumu sana katika kundi lake, lakini pia kuendelea kupigania ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara. Masimu wao Azam pamoja na Simba Sports Club wao pia wakiwa wameendelea na kusajili wachezaji kuimarisha vikosi vyao. Allan Okello ni yellow and green pamoja na black. Wana Yanga sasa hapa kilio chenu ambacho mlikuwa mnakililia kwa muda mrefu sana, namna ambavyo Hersi anapambana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africa inakuwa bora kabisa miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, ukiachilia mbali sajili ambazo zilizofeli wakina Doumbia, Kouma, Ekue, Boyeli. Haya yote haimaanishi kwamba viongozi wa Yanga wamefurahishwa. Ndio maana sajili kama hizi ambazo mchezaji kabakisha miezi 6 tu wanatoa takriban Milioni 600 kwa ajili ya kuweza kumsajili Allan Okello. Hii ni Bentv Media. Nashukuru sana kwa kuendelea kutuamini na kuwa miongoni mwa familia pekee kabisa ambaye unapata update zetu kupitia hapa hapa Bentv Media. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zetu kama hizi za kina Allan Okello ambazo tumeziimba muda mrefu sana kwamba Allan Okello ni green and yellow. Nikutakia siku njema na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuletea zaidi fainali ya Mapinduzi kati ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na hapo majaliwa tutakuletea uchambuzi kabisa namna ambavyo Yanga anafanya sajili zao. Mimi naitwa Ben Talented, ukiniita mchizi wa ghetto basi itakuwa ime sound good, na nikutakia siku njema. Bye bye.